Mimi sijui nitafanya namna gani, kwa sababu sasa nimefanya yangu, sijui nitamwambiaje tena, maana nimemwambia yote niliyokuwa nayajua. Sina kitu hata kwa account. Ni Bwana pekee anaweza kageuza mambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana Petro alikuwa amesema naenda kuvua samaki, na hata hao wengine waliofuatana naye wakasema mimi pia naenda kuvua samaki. Wakaandamana pamoja, wakaenda mpaka baharini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakajaribu kuvua samaki lakini hawakupata kitu. Wakatumia ujanja lakini hawakufaulu. Usiku wote mzima na hawakupata kitu. Wakafanya bidii usiku wote mzima na hawakupata kitu. Asubuhi yake Yesu akaja akawakuta wameosha neti zao, wana decide kwenda nyumbani, wamechoka, wamefika mwisho. Yesu akawasalimia, mko na kitoweo? Mna samaki yeyote? Walimwambia sisi hatuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana waliona stranger, wakaona ni mtu tu anaongea, hawakuelewa ni nini inaenda kufanyika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu aliye na maisha magumu, naongea na mtu anaosumbuliwa na jambo fulani siku ya leo, Bwana muondolee katika jina la Yesu. Naongea na mtu ambaye anayesema mimi sijui nitafanya namna gani, kwa sababu sasa nimefanya yangu, sijui nitamwambiaje tena, maana nimemwambia yote niliyokuwa nayajua. Sijui nitafanya nini, maana hapo imefika, naona kunaharibika. Huyo ndiye mtu nazungumza naye mchana wa leo. Biblia inasema wakiwa wameketi kuosha nyavu zao, walikuwa tayari kuondoka kwenda nyumbani. Yesu akawatokezea akawauliza, je, haleluya, halo,